Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni majira tena mengine ambayo Mungu ametupa muda wa kuisemesha asubuhi yetu. Ni mimi mtumishi wa Mungu ambaye niko mbele yako, na leo nataka tujifunze somo linalosema kupata roho ya ufahamu na hekima. Kupata roho ya ufahamu na hekima. Tuanze kusoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Utaona kama maandiko pia yanavyosema kwamba Sulemani anasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Neno maarifa maana yake ni ufahamu, na kuwa na ufahamu maana yake ni kuukataa ujinga au na kuondokana na ujinga. Sasa tunaona hao Wanaisraeli wakati wametoka Misri, walifika wakati wakamkataa Mungu, na kwa sababu walimkataa Mungu, maana yake kwamba Mungu aliondoa ile roho ya ufahamu ndani yao. Mungu aliondoa ule uwezo wa kujitambua ndani yao. Mungu aliondoa ile uungu wa hekima ndani yao, na wakaanza kutenda mambo yasiyofaa. Kuwa na ufahamu ni kujitambua. Kuwa na ufahamu ni kujitambua na kuweza kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu au kuweza kutenda katika usahihi zaidi. Ufahamu unakuwezesha kutenda kwa ufahamu zaidi. Ufahamu unakuwezesha kutenda kwa hekima zaidi au kwa busara zaidi au kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo ndio maana utaona mtu yoyote ambaye ana ufahamu ndani yake, hata majibu yake anapojibu, anajibu kwa hekima. Ni mtu wa kufikiri kabla ya kutenda. Ni mtu wa kufanya kabla ya kuwaza. Lazima afikiri kwanza. Na ndio maana Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, katika fahamu zao, manake hawa watu hawakumtegemea Mungu katika kutenda kwao, hawakumtegemea Mungu katika mambo yao, na kwa namna hiyo Mungu aliwaacha. Na kwa sababu ya kutegemea akili zao na kwa sababu ya kutegemea ufahamu wao, walitenda mambo ya ajabu, mambo yasiyofaa. Na wakati mwingine unaweza ukawa ni mtu ambaye, wakati mwingine unaweza ukawa unatenda vitu unakosea. Kila kitu unachokifanya unakosea, haupatii. Unajifunza lakini bado haupatii. Ni kwa sababu gani? Iko roho ndani yako ambayo haipo. Haiko roho ndani yako ya kujitambua au ya kukuwezesha kutenda sawasawa na jinsi unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho ya ufahamu iko pale, ipo pale ili kufungua fahamu zako. Roho ya Mungu inapoingia ndani yako au roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, manake yeye ana uwezo wa kutenda kupita akili zako, ana uwezo wa kutenda kupita ufahamu wako, ana uwezo wa kutenda kupita mtazamo wako. Ndio maana ya roho wa Mungu kuwa ndani ya mtu, kukuwezesha kutenda sawasawa au zaidi ya wewe unavyotenda. Na ndio maana hawa Waisraeli, Paulo anasema walipomwacha Mungu walitenda mambo ya upumbavu. Kwa sababu gani? Waliingiwa na roho ya ujinga. Roho ya ujinga inapomwingia ndani ya mtu ni sawasawa na roho ya upofu. Moja, anakuwa ajielewi, ni mtu asiyojielewa, hata kama anatenda lakini anaona yeye anachotenda ni sahihi. Hata ukimwambia unachokitenda sio sahihi, lakini anaona ni sahihi. Na ndio maana unakuta mtu yoyote yule mwenye roho ya ufahamu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa sana. Sasa kuna vitu ambavyo ana uwezo wa kuvifikia, kuna vitu ambavyo anakuwa na hekima ya ajabu. Kama Sulemani alikuwa na hekima ya ajabu ya kuishangaza dunia, ya kuwashangaza wafalme wengine, ya kuwashangaza malkia wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile roho ya ufahamu, ya ile roho ya hekima ya kuweza kupambanua mambo. Utaona Unapomsoma Sulemani kipindi chake cha utawala, aliletewa mtoto ambaye aliyekuwa anagombaniwa na wanawake wawili. Na hawa watu wanawake hao walikuwa wameahidiana, ilikuwa kipindi cha njaa, walikuwa wameahidiana, leo tutamla mtoto wako na kesho tutamla mtoto wako. Lakini walipokula mtoto wa kwanza, yule mwanamke mwingine akamzuilia mtoto wake, akamuiba. Kiasi kwamba ikawa ugomvi sana kwa hilo eneo. Lakini alipopelekewa mfalme Sulemani, kutokana na hekima aliyokuwa nayo, kutokana na ufahamu aliyokuwa nayo, akauliza, huyu mtoto ni wa nani? Kila mmoja akasema ni wa kwake. Basi yule Sulemani akasema akatwe vipande viwili, kimoja apewe mwanamke huyu, kimoja apewe mwingine. Yule ambaye sio mtoto wake akasema bora iwe hivyo, lakini mwenye mtoto wake akasema mpe tu huyo anayemng'ang'ania kuwa ni mtoto wake, akamlee na Mungu atamsaidia. Utaona ile hekima iliwashangaza hata wafalme wengine. Ni sio kwa uwezo wake aliyatambua yale, sio kwa akili zake alifanya hayo. Alifanya hayo kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyokuwa ndani yake, akimwezesha kutatua kila aina matatizo na kuyatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka nikuambie kwamba mwaka huu ili uweze kutenda mambo ya ajabu, omba roho ya ufahamu, omba roho ya hekima itakayoweza kukuwezesha kutenda kwa hekima kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Kuna watu wanafukuzwa kazi kwa sababu tu ya kuwajibu mabosi wao vibaya, au kwa sababu tu ya ugomvi kazini. Mtu anagombana tu na wenzake pasipo sababu. Sasa hiyo ni roho ya nini? Hiyo ni roho ya ujinga. Usipoheshimu kazi, una roho ya ujinga. Usipoheshimu biashara, una roho ya ujinga. Usipoheshimu kipato unachokipata, una roho ya ujinga. Usipoheshimu mtumishi wako, una roho ya ujinga. Usipoheshimu vipindi vya kanisani, una roho ya ujinga. Kile kitu ulicho nacho unatakiwa ukitende kwa ufahamu wa kimungu. Ili uweze kufanikiwa, lazima utende kwa hekima ya kimungu. Na mimi nataka nikwambie kwa hili neno dogo lakini lenye marefu na mapana ndani yako, kila utakavyolifikiri, kila utakavyoliwaza, litaweza kukupa mwangaza mkubwa, na ndivyo utakapowaza, utakapokuwa na uwezo wa kutenda mambo makubwa zaidi. Mungu akupe neema ya kupa roho ya ufahamu. Mungu akupe neema ya kuwa na roho ya hekima katika kazi zako, katika biashara zako na katika kila maeneo. Ni mimi mtumishi wa Mungu, nataka nikuombee. Mungu akupe roho ya hekima ndani yako. Mungu akupe roho ya utashi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kutenda mambo makubwa kwa kupitia akili za kimungu. Unazipataje? Jifunze sana neno la Mungu. Kaa sana kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ufahamu. Kama Paulo anavyosema kwa Wakolosai 3:16, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu ili mpate kuonyana kwa tenzi na kwa zaburi. Kuwa sana mtu wa kusoma, fuatilia sana elimu ya Mungu, fuatilia sana watumishi wa Mungu kwa mafundisho yao. Kuwa mwombaji. Unapoomba, Roho wa Mungu atakuwa juu yako hekima na ufahamu. Unataka kutenda mambo makubwa, Roho wa Mungu peke yake ndio atakayekuwezesha. Mungu akutie nguvu. Kuwa msomi wa vitabu mbalimbali, kuwa msomi wa Biblia, fuatilia watumishi wa Mungu. Kama uko chini ya mtumishi wa Mungu, fuatilia mafundisho yake, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, na Mungu atakupatia neema katika jina la Yesu. Wewe umekuwa ni mtu mdhaifu, lakini nataka nikwambie, ukiwa na ufahamu wenye hekima, Mungu anaweza akakukutanisha hata na wakuu wa nchi, hata na wakuu na bosi, hata kila kitu kinaweza kikafanikiwa kwako kwa kupitia tu roho ya hekima na roho ya ufahamu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0712 13 40 13 83. Narudia tena 0712 40 13 83. Namba yangu nyingine tena 07 45 46 70 20. Narudia tena 07 45 46 70 20. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu Lililoko Kimara Bonyokwa. Watu wote tunawakaribisha kwa hekima na ufahamu zaidi. Tunajifunza neno la Mungu na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutazama hichi kipindi. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.